Lete sasa. Lete! Kwenye mkopo mnakuja wapole visura kama bundi. Mkikopeshwa mnaanza kusumbuana kweli. Nakwambiaje jioni isifike. Ulete hela yangu. Kinyume na hivyo sina hasara na hii simu nauza hata 10,000 mimi.
Ukinitazama usoni na tabasamu, ila moyoni navuja damu. Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Salma, hii kazi mimi naiona inazidi kuwa ngumu, na wakuu wananipigia simu, sina hata cha kuwajibu, na yule mwanamke anazidi tu kuzimenya zile mali. Jana nilijichanganya, yule mangi anayeuza kigenge pale, si alikuwa ananidai? Jana nikakutana naye njiani, akataka kunijazia nzi, cha kufanya nikakosa. Nitajia kumpa kifuko, nikajichanganya nikampa simu yangu. Na hisi huko simu ilikokuwa, miss call zitakuwa kama zote. Yaani navurugwa kabisa ndugu yangu.
Oh, kuna wazo nimelipata. Naamini tukilifanyia kazi kila kitu kitakuwa sawa.
Wazo gani hilo?
Wewe. Samani. Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi nyumbani kwenu kaka yako na shemeji yako wapo? Usinifikirie vibaya. Nauliza hivyo kwa nia njema tu. Nina shida sana na shemeji yako. Ndio maana nakuuliza. Nina shida sana na shemeji yako. Pia nimeogopa kuja nyumbani kwenu kwa sababu unajua kabisa kaka yako alivyo mtata. Nimeogopa kuja maana ningekuja tu najua tungegombana na tungejaza watu bure. Ndio maana nakuuliza wewe.
Ndugu yangu, hebu nenda kwenye pointi kisha nikuelewe unataka nini, kwa sababu kama una shida na shemeji ni vyema ungeenda nyumbani ukaangalie kama utamkuta au la.
Ni ngumu mimi kufika nyumbani kwenu, lakini unapaswa kujua shemeji yako ni mtuhumiwa,
Oh, no,
tena mtuhumiwa mkubwa sana. Hivyo basi nataka wamfikishie kwamba Kizibo anakutafuta na anahitaji pesa yake, maana alikuja gengeni kwangu kuhitaji mahitaji, nikampatia na akadai kwamba pesa yangu utaniletea wewe, lakini mpaka leo hii kamwambie kabisa Kizibo anataka pesa yake.
oh, no, no. Yeah. Maisha yamenibana mbavu, mawazo yamenifanya mlemavu. Ukinitazama usoni na tabasamu, ila moyoni navuja damu. Sio kweli, sio kweli.
Salma, najua unafahamu fika kwamba wewe ndo mwanamke ambaye mimi nampenda kwenye maisha yangu. Usione naishi na mke wangu pale nyumbani. Naishi naye kwa sababu sina namna. Mwanamke kwanza hana faida yoyote katika maisha yangu. Yaani kikubwa anachokifanya ni kula na kwenda chooni. Faida yoyote siione.
Unaweza ukashangaa kwa nini nakwambia haya maneno. Kwa sasa hivi napitia upepo mgumu kwenye maisha yangu. Nakuomba tu nivumilie. Inawezekana kuna vitu nahitaji nikupatie, lakini hivyo vitu sasa hivi huvioni. Ni kwa sababu tu ya hali ninayopitia kwenye maisha yangu. Mambo yakikaa sawa, nitakutimizia kila kitu. Naomba unipe muda.
Sele, kimo chako na cha kwangu hakilingani. Lakini hiyo sio tija wala hoja. Inawezekana na akili nyingi kuzidi wewe. Hivi we ni mtu gani kila siku niwage naongea swala moja? Au ninavyokufuatafuata hivi unaona kama nakupenda sana?
Hapana, sina maana hiyo. Mimi nakuomba tu nivumilie kwa muda huu. Mambo yakikaa sawa, yule mwanamke namtimua nyumbani, alafu wewe unakuja kuishi na mimi pale nyumbani kwangu. Yaani wewe ndo unakuwa mama mwenye nyumba. Mke wangu namaanisha. Kwa hiyo punguza tu jaziba.
Ah.
Aiko wapi faraja? Maana naona mateso yamenizidia.
Nilikuwa sijui Sele, kumbe hivi ndivyo ulivyo eh? Nilikuwa na kuna kijana mstaarabu sana na unampenda sana mke wako, ila sio mbaya. Uzuri kwamba mazungumzo yote nimeyarekodi. Hii nitatumia kama ushahidi kumuonesha mke wako ili ajue mume wake ni mtu wa design gani.
Wewe
Usimfuate. Relax. Mimi yule mdada namfahamu na ninapajua anapoishi. Kwa hiyo usijali. Mimi nitamfuata, nitaenda kuongea naye.
No, no.
Mganga, naomba unisaidie unipe dawa, maana huyu shemeji yangu naona kama ananichanganya. Hiyo dawa naomba afe au awe zuzu, maana sitaki hata kumuona. Mume wangu kila nikiongea naye naona anisikilize wala anielewi. Kwa hiyo naomba unisaidie mganga. Mume wangu naona ananichanganya, kila nikiongea naye anielewi kabisa. Naomba unisaidie.
No. Yeah. Maisha yamenibana mbavu, mawazo yamenifanya mlemavu. Ukinitazama usoni na tabasamu, ila moyo.
Kisauti vipi? Mbona umekuja kukaa hapa nyuma? Alafu kule mlango umeacha wazi. Uogope wezi wanaweza kaingia ndani wakaniibia?
Samahani kaka, nilikuwa napunga upepo tu.
Sawa. Vipi, shemeji yako yuko ndani?
Hapana, ametoka na sijui kaelekea wapi, kwa sababu hajaniaga.
Kama ametoka ni jambo zuri, kwa sababu hata stori ambazo nataka tupige hapa hatakiwi kabisa kuzisikia.
Kaka, mbona kama unanichanganya? Yule ni mkeo, alafu isitoshe nyinyi ni mwili mmoja. Iweje hutaki mambo yako yasikie yeye?
Sikiliza nikwambie Kisauti, shemeji yako sijawahi kumpenda tangia nimemuoa, tangia sijamuoa, yani sijawahi kumpenda. Yani sijui ni shetani gani aliyeniingilia nikajikuta namuoa huyu mwanamke. Kiukweli sijawahi kumpenda na sitakuja kumpenda. Kuna tatizo limetokea kwenye hili penzi jipya sasa. Kuna mtu ameingilia. Mimi nilikuwa nipo zangu na huyo shemeji yako sasa wa mtaani, tunapiga story. Ghafla kuna mtu akawa anaturekodi. Mwisho wa siku amenitishia Kwamba ujumbe wote ambao mimi nimeuzungumza, yale mazungumzo yetu yote atamfikishia mke wangu. Yaani mimi naogopa sana hili jambo lisije kutokea. Huyo shemeji yako sasa akawa amenipa moyo kwamba nisijali, ataongea na yule msichana, yale mambo yataisha. Lakini mimi siwezi kuwa na imani na wanawake kwa sababu hata wewe mwenyewe unawafahamu. Wanawake ni vigeugeu, wanaweza akaongea hivi alafu baadaye wakafanya kama wanavyotaka. Sasa nakupa kazi, naomba umtongoze yule mwanamke ambaye amenirekodi mimi. Akisha kukubalia, fanya juu chini, iba simu yake uniletee mimi. Na ukifanikisha hili swala, mimi nitakulipa pesa yote unayoitaka.
Kaka, mbona kama unanitupia kwenye shimo la moto? Kingine kakangu, mimi nakujua wewe hauna tofauti na sabuni ya gwanji, una rangi zako hizo mbili. Ila sawa, huyo mwanamke anaonekana vipi?
Sasa hapo umezungumza kiume. Hayo ndo maneno sasa mtakiwa yazungumze. Utaratibu wote wa kuhusu kazi naomba unifate, nikuoneshe mstari ambao utapita.
Aiko wapi faraja?
Chukua simu yako.
Naona mateso yamenizidia.
Nimeshaona kila kitu na taarifa muhimu zote nimeshazihifadhi. Angalizo, kweni makini sana, huu ni mji wa watu.
Sawa, nimekuelewa. Na usiache kunidai. Endelea kukaza uzi hivyo hivyo, maana kuna mpango muhimu sana tunakuja nao.
Sawa, unaweza ukaenda.
Yeah. Yeah. No. No.
Chukua hiyo hazina na ukaiweke mlangoni, endapo tu utamuona anakuja, au ukiona kuna uwezekano mwingine, basi iweke chumbani anacholala, yaani iweke chini ya mto, ile sehemu ambayo huwa anaweka kichwa chake. Hapo ndipo kila kitu kitakuwa kimekaa sawa na mambo yako yatafanikiwa. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa, nimekuelewa, lakini kuna mambo mengi sana mimi nayafanya. Nilikuwa naomba unisaidie, unipe kinga ambayo itakayoweza kunilinda.
Fanya kwanza hilo moja, halafu mengine yatafuata. Maana mimi hakuna kinachoshindikana, kila kitu kipo ndani ya uwezo wangu.
Chunga sana, maana nitachukua shingo yako hivi karibuni.
Ambayo umeyazungumza mimi sijaelewa hata moja. Nataka jibu moja tu kutoka kwako. Hii hirizi umeitoa wapi na kwa nini umeileta nyumbani kwangu?
Kaka, mimi sifahamu chochote kile, wala sifahamu ni nani kaileta, kwa sababu mimi sijaileta. Nasema ukweli kabisa, sijaleta mimi hicho kitu.
Yaani Kisauti, unaniona mimi ni mtoto mdogo sana. Hirizi imekutwa chumbani kwako. Chumbani kwako unaishi na nani? Unaishi peke yako. Kwa nini useme haujui ilivyofika chumbani kwako wakati chumbani kwako unaishi peke yako, uishi na mtu? Huoni kama unatudanganya?
Mume wangu alipokuja hapa alikuja na nini? Sasa kuja yeye tu, yeye kama yeye aende tu.
Shemeji, haki ya Mungu tena mimi sijaleta hiyo hirizi. Alafu nikiondoka hapa mimi naenda wapi sasa shemeji? Jamani, nieleweni basi.
Kwa hiki ulichokifanya Kisauti, sitakusamehe tena. Umeshafanya makosa mengi, umeniomba msamaha mara nyingi, afu mimi nakusamehe. Mwisho wa siku sasa wewe utakuja kuniua. Kwa hili kosa ulilolifanya Kisauti, inabidi uondoke hapa nyumbani kwangu. Nenda huko katafute maisha yako. Sikutaki hapa kwangu.
Nenda. Unapofukuza ufukuzike, nenda.
Natabasamu,
Kisauti, nenda bwana.
ila moyoni navuja damu. Sio.